Asante sana. Moja ya mafanikio ya kazi tunayofanya ni kupata maswali machache kwenye Wizara ya Nishati. Nilikuwa nataka naondoka hapa bila swali, kwa hiyo nilikuwa naona kumbe mambo sio mabaya sana. Na pia maswali yaliyoulizwa ni maswali ambayo sio ya malalamiko. Kwa hiyo mambo yetu yanaenda vizuri kadri siku zinavyoenda. Kuhusu umeme jadidifu na uwekezaji unaohitajika, kwanza niseme makubaliano tuliyo saini pale ni kati ya serikali na serikali, sio kati ya serikali na sekta binafsi au kampuni. Kwa hiyo hakuna eneo mahususi la mradi mahususi uliotajwa kuja kuwekezwa, kwa sababu ni makubaliano ya ushirikiano. Kwa hiyo yapo maeneo kadhaa ya ushirikiano yaliyoorodheshwa pale, kubadilishana uwezo, kujengeana uwezo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hasa kwenye maeneo ya umeme, mafuta na gesi na ujenzi wa uwezo wa wataalam katika sekta hizo, ikiwemo kubadilishana wanafunzi kutoka hapa kwenda kule. Kwa ni mwamvuli mpana wa mahusiano kati ya serikali na serikali, nchi na nchi, lakini kwenye sekta hii ya nishati. Na pia tunalo jukwaa ambalo ni tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya nchi hizi mbili, ambapo sasa utekelezaji wa haya masuala kwenye miradi mahususi ndio utafunguliwa. Kwa hilo la jumla limejibu maswali mawili kwa mpigo. Na swala la uchakavu wa miundombinu na uhakika wa upatikanaji wa umeme kwa wawekezaji wanaokuja, mimi nilikuwa nataka niseme kwamba kazi kubwa imefanyika katika mwaka uliopita, na pia iko mipango madhubuti katika mwaka ujao wa fedha ya kurekebisha hali inayopelekea umeme kutopatikana kwa uhakika. Tumetenga shilingi bilioni 500 kwenye budget kwa ajili ya kurekebisha miundombinu tunaita grid imara. Alafu tumetenga shilingi bilioni 300 nyingine inaitwa grid mapato, yaani kupeleka umeme kule ambapo kwenye miradi inayolipa. Alafu kuna shilingi bilioni nyingine 400 ya vifaa na kwenye eneo la usambazaji. Kwa hiyo tuna kama trilioni 1 na bilioni 200 peke yake kurekebisha miundombinu ya upatikanaji wa umeme katika mwaka ujao wa fedha. Na tuna miradi mbalimbali ya sekta hapo hujaweka miradi mikubwa ya transmission ambayo tunatarajia kufanya. Kwa hiyo upatikanaji wa umeme nchini kwa ajili ya uwekezaji huu tunaovutia utaimarika na kuboreka zaidi. Lakini licha hivyo tu, hata kote tunakoenda ikiwemo Oman, pia tumezungumza na wenzetu wa mamlaka ya uwekezaji wa Oman, Oman Investment Authority, na kuwaeleza fursa mbalimbali katika eneo hili la umeme, uzalishaji wa umeme na miundombinu. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa kabisa kwamba tunao uwezo mkubwa wa kutosha wa kuwapatia umeme wa uhakika wawekezaji wanaokuja na wanaovutiwa na hali na mazingira ya biashara yalivyobadilika hapa nchini. Nadhani nimejibu yote. Kuna nyingine nimebakiza? Nadhani yote tumeyaweza. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Januari.
Labda nieleze tu dogo.
Hamna tabu.
Sisi tuna, na hili ni muhimu kwa sababu linaleta maswali. Kwa nini tunasema? Kwa sababu kumekuwa na maswali kwamba mbona umeme hapa katikati ulikuwa unakatika sana na huko nyuma ulikuwa haukatiki sana. Miundombinu si hiyo hiyo ambayo tunasema ilikuwa Haijafanyiwa marekebisho, imechakaa kwa muda mrefu. Tofauti ni moja tu kwamba ukiangalia mahitaji ya umeme hapa nchini, peak demand, sisi tuna mitambo ambayo inaonyesha kila siku, kila saa kiwango cha umeme kinachotumika nchini. Na tangu tumepata uhuru sisi, kiwango cha juu cha matumizi ya umeme hapa nchini ilikuwa ni megawati 1336. Umeme uliowekwa installed capacity ni megawati 1600, 1700, lakini peak demand ni 1336. Sasa ukitazama huwa kuna rekodi ya hiyo imefikiwa lini. Peak demand katika miezi 6 iliyopita imefikiwa mara 4, yani tumevunja rekodi ya peak demand mara 4 mfululizo. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nchi, tunaposema nchi imefunguka, sisi tunaifeel kwenye demand ya umeme. Ndo tunapoiona. Wengine mnaona labda mizigo, magari barabarani na maduka, sisi tunaiona kwenye nini? Kwenye demand ya umeme. Na mahitaji yanapoongezeka, miundombinu iliyopo inafanya nini? Inaelemewa, kwa sababu demand kama haijawahi kufikiwa tangu nchi dunia iumbwe. Sawa? Maana ni kwamba shughuli za umeme shughuli za uzalishaji zinaongezeka, biashara zinafunguliwa, uwekezaji unaongezeka. Kwa sasa sisi hatuwezi kuchukia kwa umeme kuhitajika zaidi. Tunachofanya ni kuongeza uzalishaji na kuboresha miundombinu na kufungua maeneo mengine zaidi ambayo yatatumia umeme mwingi zaidi. Na ndio kazi inayofanyika, na ziara kama hizi zinasaidia sana kuwaleta wawekezaji ambao watatumia umeme zaidi na watatupa sababu ya kuwekeza zaidi kwenye uzalishaji lakini na miundombinu.